شهر رمضان مبارك.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Tupo katika siku ya 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na tunafanya ufafanuzi wa dua anayotufunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika siku hii ya 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo ametufunza tumuombe Allah tukisema: Allahumma ja'al li fihi nasiban min rahmatika alwasi'a wahdini fihi libarahinika as-sati'a wa khudh binasiyati ila mardatika aljami'a bimahabbatika ya amal almushtaqin. Watukufu wa Islam, mja katika dua hii anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo matatu muhimu na ya msingi, ambapo jambo la kwanza anamuomba Allah mjalie kuzipata rahma zake au rahma yake iliyokuwa pana. Kama tunavyojua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anazo rahma za aina mbili. Rahma ya kwanza ni rahmatun ilahiyatun amma, rahma ya watu wote, ambapo watu wote, viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaweza kuipata rahma hii, na rahma hii inaitwa rahmatun rahmaniya kama tunavyosoma katika Albasmala, Bismillahir Rahman, kwa maana Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, waja wake wote hata wenye kumwasi Allah wanaipata rahma hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rahma ya pili ni rahmatun ilahiyatun khasa, ni rahma makhsusi kwa waja makhsusi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo wakijibidiisha katika matendo yao mazuri basi wanaifikia daraja hii ya kuipata ile rahma makhsusi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii inaitwa rahmatun rahimia. Hii ni mahsusi kwa waja maalum wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala muongozo kuipata ile dalili yake ambayo itamwezesha, dalili ya wazi iliyokuwa ni bayana, ili aifikie ile daraja ya kutambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyakati zote anamuona na ajiepushe na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mja anapofikia katika dalili hii, basi muda wote anamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawezi kamwe kumwasi, kama tunavyosoma katika dua wa Arafa, mata ghibta hatta tahtaju ila dalili yadullu alaik, kwa maana nafsi yake inakuwa tena kuna kizuizi, anamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujikinga na kila aina ya maasi na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.